Kama Lewandowski hivi, anakuja kama Suarez, pia kama Torres. Balo. Unajua huyu sio wa hapa eh. Ngoja tuendeni si Cairo kule. Tufike Misri. Tutazungumza vizuri kule. Haya leo haya tuyaacheni haya. Alafu nimegundua nikimzungumzia sana mchezaji ndo viungu nao vinaongezea kuvunjwa. Niwashtukia sasa hivi. Kizungumzia mtu nimekuja hapa nimezungumzia Dudu Asha akavunja sana viungu kule. Kwa hiyo tumekausha. Zungumzieni nyie sasa hivi. Okello si mmemwona pia eh? Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu bwana, vitu vimeanza. Na leo ni kidogo, unajua kwa mfano leo Depo kacheza dakika ngapi hizi? 20, no 20 25 hivi. Ni kama dakika ya 60 nafikiri aliingia. Kapata goli, kapata assist. Bado yani kama asilimia tu 20. Bado unajua amekuja ametrain siku mbili tu na wenzake. Bado yani bado kuna vitu vingi vya pamoja ambavyo yeye, Dube, Okello, Pacome tunataka tuviandae vikae sawa. Hili jambo la kumpiga mtu 10 nafikiri nyie mkiwa mna akili timamu na ni watulivu na ni watu wenye hofu na Mungu mtakuwa mnajua tu nini kinafuata huko mbele.
Kwani Ali, ni kwa sababu ya huu mwenendo wanaenda nao ndio maana unaamini kuna mtu atakula 10, ama ni kwa sababu ya quality ulizozileta? Maana
10 zipo. Yaani sio jambo la kuwatania. Kateni hii clip tunaongea leo, nimesimama hapa uwanja wa KMC tarehe 19 leo. Mtakuja hii clip muda mchache ujao huko mbele. Goli 10 zipo na uhakika ndugu zanguni, na uhakika wa 100%. Goli 10 zipo msimu huu. Na atazinywa mtu hapa kabisa na akili zake timamu. 10 zitafika hapa.
Kuna baadhi ya mashabiki wameishtukia hilo. Nakumbuka kuna shabiki mmoja alisema tunaandaliwa nuclear tusipokuwa makini. Yaani kama wameshtuka. Bado pia unaamini
Sasa uzuri mashabiki wanaoshtuka waingie wao uwanjani. Timu itakuja tu. Timu itakuja, wala msiwe na haraka. 10 zipo. Yaani 1 2 3 4 5 zipo. Umeona mechi ya leo hii? Meisha Madube na goli moja, Depu moja, Okello hajafunga. Haya, ongeza la Okello. Ngapi hizo? 7 hizo. Haya, ongeza la nani hapo tuongeze. Max hajafunga? 8 hiyo. 9.
Utapiga.
Kwa 10 zinafika? 10? Ah, zinafika. Nafika ndugu zanguni.
Ali,
Semaji, mmemaliza mchezo leo na ushindi mkubwa, tuseme inaongeza morali kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly wa kimataifa.
Kwanza unajua ni mashindano tofauti kabisa. Hata uzito Ali ni uzito wa juu kidogo. Mashujaa wenyewe watakiri kwamba uzito wa Ali na uzito wao ni tofauti. Kwa hiyo intensity ya mechi. Hata leo nimeona mijadala baadhi ya mashabiki wa Yanga, timu inacheza kwa spidi ya chini. Lazima tufahamu tuna mechi leo, tuna safari na tuna mechi nyingine Misri. Hata mwalimu aliwaambia wachezaji leo tushushe intensity ya mechi. Tuchezeni mpira mwepesi, tuweze kutafuta magoli katika njia rahisi. Tusilazimishe sana tukatengeneza injury na tukatengeneza fatigue isiyokuwa na ulazima. Kwa hiyo mechi ya leo hii imemalizika na sio story kubwa kwetu. Story kubwa sisi tunakwenda kuitafuta Alexandria kule Misri. Sisi tunaamini tunayo timu ya kwenda kushindania pointi 3. Sio timu ya kwenda kushindania pointi 1. Tunayo timu ya kwenda kushindania pointi 3 pale pale Alexandria. Tunaamini kwa muda uliobakia ni mdogo, lakini uzoefu, jitihada na dhamira ambayo tuko nayo tunaweza kufanya vizuri. Siku na taa ndugu zangu, testing taa kabisa.
Ali,
Timu gani? Sawa, bana, la mwisho.
swala la mwisho Ali, kwa upande wa Hussein Masalanga tayari yupo kwenye mfumo ama hii leo hapo kwenye plani ya mwalimu ama mfumo bado hajaingia?
Yeah. Amekaa benchi leo. Akiwa kwenye benchi maana yake alikuwa kwenye plani ya kucheza. Hussein Masalanga, nimekutana na ndugu yangu Hussein Masanza. Amenilaumu sana pale juu kwa sababu jana walikuwa wanamtumia hela ya nauli aende kambini kwao. Timu siko Dar ile Singida, si ndio? Iko Dar eh? Walikuwa wanamtumia hela aende kambini kwao akasaini mkataba. Ni free agent. Hatujapewa bure huyu.
Mwenyewe mmemkuta akiwa atamaliza mkataba.
Huyu tumemkuta free agent Singida wakiwa wanapambana kumtafuta wampe mkataba. Lakini Masalanga akapigiwa simu akaambiwa njoo Young Africans Sports Club. Kwa nini tumsajili Masalanga? Moja ni kwa sababu golikipa wetu Khomeini Abubakar amepata majeraha ya nyonga na vipimo vimeonyesha atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo klabu ilichokiamua tuitoe jina lake kwenye mfumo kwa maana ya players ambao watacheza kipindi hiki cha mzunguko wa pili wa msimu, lakini bado ni mchezaji wa Young Africans Sports Club. Tutamtibia mpaka mambo atakuwa sawa. Mwisho wa msimu tutaangalia. Kwa hiyo Hussein Masalanga tumemchukua, tutakuwa naye mpaka end of the season. Na baada ya jana kupigiwa simu, Hussein Masalanga akazima simu zote za Singida. Akasema mimi nakwenda kuungana na mabingwa, ngatafuta mimi uwezekano wa kupata medali. Kwa hiyo amekuja na tumemchukua. Kwa hiyo historia kama mlikuwa mjaipata basi iko hivyo ndugu zangu.
Hali ya Diarra ikoje?
Diarra yupo.
Nafikiri amepewa mapumziko kwa sababu ya umbali pia ambao ana train, lakini bado mwalimu hakumhesabu kwenye mechi ya leo. Lakini ana train vizuri pale Avic na kesho tutakuwa na train nyingine asubuhi. Nimeona ni swala linalosumbua sana kichwa la Diarra eh. Sasa nawaahidi hapa kesho tutakuwa na train asubuhi. Nitawaita. Kama ni hapa KMC au ni Gymkhana nitawaita. Ili mje na nyie muone Diarra. Kwa hiyo andaeni maswali yenu, si ndio?
Yeah.
Basi inshallah kesho.